Wakati tuliamua that nitakuwa candidate, His Excellency the Deputy President alikuwa ananipigia simu each and every day. Asubuhi ananipigia, lakini si kuniambia mambo mingi, ananiuliza unaomba? Sasa hata wakati siombi nashtuka sana, nikaanza maombi, nikaanza kufunga. And from that time, hata kama nilikuwa nimeamini, my faith has really grown because nimeamini ya kwamba if God is for us, who can be against us? I want to tell you, be strong in the Lord. Venye tu ulikuwa unaniambia utapigwa vita, na kama vile tulipigwa vita Kiambaa, venye tulisukumwa Kiambaa mpaka na machief na deep state. For the first time tuliona zile gari hurusha maji, tulikuwa tumeziona huku Nairobi, Kiambaa na Kiambu hazikuwa zimefika. For that day tuliziona kule kwetu Kiambaa. Nikwambie hiyo vita yote venye tulipigwa na tukashinda, hata wewe utapigwa hiyo vita, and the end of the day we are so certain and we are so sure that God will give us the victory. There is a limit to everything. Yeah? There is a limit kwa vita. Unaweza panga mambo mingi, lakini kama Mungu hayuko na wewe, hata ukoroge nini, hata ufanye nini, Mungu akiwa hayuko na wewe utazama. Lakini sisi juu tuko na Mungu, we are so certain that Mungu atatupatia ushindi kwa sababu ya utukufu wa jina lake.